Episodi 3 tunaanza pale pale ambapo mchizi alihisi kuna mtu anawatazama, na ni kweli aliyekuwa anamtizama ni Babi, ndo alikuwa anakula chabo kwa pembeni kule. Akasema we subiri tu, hii ndo maana upo bizebize, sawa, hakuna shida. Hex naye akakosa amani kabisa eneo lile. Mwisho akaamua kumwambia Temi kwamba waondoke eneo hilo, watafute eneo jingine tofauti na hapo. Baada ya pale, wakati anarudi magetoni, simu yake ikaita. Kuna mtu alikuwa anampigia. Akasema hakuna shida kiongozi, nipo barabarani nakuja huko. Alipomaliza kuongea kufika hata mbali, akatekwa ghafla na Benzema, yule mpambe Babadi. Mwisho akamzima pale. Hey, mbona hatari! Hii ni Teen Love episode 3. Kama ukoona episodi za nyuma, rudi kwenye channel kisha nenda sehemu ya playlist. Nimekupangia hapo full recap. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na burudani zote zinazotoka kwetu. Mimi ni storyteller wako naitwa Cleymswahili. Alipotekwa pale aliletwa sehemu zenye ukimya kidogo na Babadi alikuwa maeneo hayo. Akamuita Hex, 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 Hex. Mchizi akamuitikia kwa upole pale. Akamwambia nimesikia tumegoma kusambaza mizigo. Akataka kujitetea akamwambia tulia Hex, lakini pia sijasikia hayo tu. Nimesikia unataka kujitoa kwangu. Benzema, hebu nisaidie kumkumbusha sheria. Benzema akasema mara moja ukishajiunga nasi hakuna kutoka. Maybe utoke umekufa. Kisha Babadi akaendelea kumuuliza kwamba kwa nini ulisusa kusambaza mzigo? Hii ina maana ni kweli unataka kutoka kwangu, si ndio? Benzema inabidi umuue huyu kijana upesi sana. Benzema akaanza kumjaza Hex mapanchi ya nguvu pale. Haitoshi naye akaja akamnyongea juu juu sana mchizi. Huku kwa washikaji wenyewe wamedata, hawaelewi Hex yupo wapi mpaka mida hii. Na kwa inavyoonekana Babi hajamchoma kabisa Hex kwa Babadi, bali itakuwa wameona tu mzigo wa Hex haujaguswa, ndio maana wakamsanukia. Babi na Bigi wanajiuliza Hex atakuwa maeneo gani sasa? Simu zake hazipatikani wala hakuwapa taarifa zozote zile. Bigi akasema itakuwa labda kaenda kwa girlfriend wake huko, alafu babake girlfriend wake akamtoa sadaka ili aendelee kuwa tajiri zaidi. Babi akamwambia mbona acha ujinga bana, wewe kichwa chako muda wote kinawaza upuuzi tu. Kwani Hex hajitambui mpaka akamatike kirahisi kama hivyo? Huku mchizi baada ya kupigwa na kupigwa sana tu, mwisho akaamua kusema ukweli pale. Akasema ni ukweli Babadi, nataka kujitoa. Nimechoka na hii mambo, nataka kuwa raia wa kawaida sasa hivi. Babadi akamuuliza ulivyokuja kujiunga kwangu kujua kwamba unatakiwa kuwa raia safi, raia wa kawaida asiyewindwa na polisi. Babadi akampa wiki 2 tu Hex za kujifikiria kurudi kazini au afanye maamuzi magumu juu yake, maamuzi ambayo kazoea kuyafanya kwa wasaliti wake. Pia kwa lile kosa akamwamrisha Benzema mpige sana Hex, na Benzema naye hakusita mzee, alimpiga Hex kipigo cha mbwa mwizi. Upande wa Temi naye alipiga sana simu ya Hex, lakini hazipatikani kabisa, jumbe haziendi, simu hazipatikani. Hii ikazidi kumtia wasiwasi, maana anajua vyema biashara za Hex ni biashara haramu za madawa ya kulevya. Lazima aishi kama sungura, maana anawindwa na polisi na pia anawindwa na makundi mengine ya wauzaji wa madawa ya kulevya. Mpaka kumekucha asubuhi inayofuatia, Temi hana raha kabisa yani. Akaja huyu msaidizi wake akamuuliza shida nini, mbona leo hujaja mezani kupata breakfast? Akasema jana walivyoachana na Hex na kusema anakwenda kuonana na bosi wake, mpaka sasa hivi simu zake hazipatikani wala jumbe haziendi kabisa. Na kingine kinachomtia wasiwasi ni kwamba alisema anataka kwenda kujitoa huko, alipanga kuongea na bosi wake kuhusu kujitoa. Sasa ana hofu isije ikawa kitu kibaya kimempata au huyo bosi labda akamfanya mabaya. Huyu dada akamwambia usijali, atakuwa sawa tu, wala usiwe na uoga wowote ule. Mpigie tena sasa hivi, kama bado hapatikani mpigie tena baadaye, ila ondoa kabisa shaka juu yake. Upande wa pili mchizi alirudi nyumbani bana, anaongea kila kona unaambiwa alipigika vilivyo maskini. Hapa ni kwao kabisa, anaishi na mama yake, lakini pia hapa ndipo anapoishi na washikaji zake. Mimi sijui alijitetea vipi kwa bi mkubwa, ila inaonekana alipelekwa mpaka hospitali, kapigwa mabandeji kama unavyomuona tu hapo. Mama akamletea na dawa pale, kisha akampa bili huko hospitali, akamwambia mbu isome hiyo ni shilingi ngapi? Hex akasema ni naira 70,000. Naira 70,000. Hiyo ni hela ambayo ninaikusanya kwa miezi mitatu, lakini nimeitumia mara moja tu hospitali kukutibia wewe. Sijui kwa nini kila siku ni nyie tu. Jamaa akasema mama nitailipa. Mama akamuuliza utailipa vipi? Una kazi gani ambayo inakupa pesa? Akawauliza tena, hivi nyie wenyewe uwaga mpeani ushauri? Au ni ujinga tu uwaga mnawaza? Mnajiona bado watoto wadogo nyie? Hex akataka kurudisha bili kwa bi mkubwa, mama akamwambia baki nayo. Hii itakukumbusha kila siku kwamba unadaiwa. Unadaiwa bili ya hospitali wewe. Baadaye alipoingia ndani alipokea simu ya Temi. Akamuuliza ilikuwaje, mbona ghafla ulipotea na usipatikane wala jumbe hazifiki kabisa? Mchizi akajibu nilikuwa hospitali. Akamuuliza hospitali kufanya nini tena huko hospitali? Akamwambia unakumbuka nilikwambia nakwenda kuonana na bosi wangu, walinitega barabarani, wamenipiga nusu ya kifo. Temi akashtuka sana kusikia vile. Mchizi akasema ni salama tu, sasa hivi anaendelea poa. Sasa wakati wanaongea yale, babi alikuwa kwa nje anasikia maongezi yote yale. Alafu sijui kama unaona ninachokiona mimi, mbona kama babi ana wivu.
Wivu. Ni kweli anajitia tomboy, lakini bado still ni mwanamke huyu na lazima awe na hisia kama wanawake wengine. Haya macho si ya wivu kabisa jamani. Anyway, mchizi akawa kajilaza pale baada ya kumaliza kuongea na mchumba. Kwa upande wa Temi muda wote kana hofu tu, katoka kumpigia mchizi so muda hapo, muda huo akapiga tena ile simu. Na wakati anapiga muda huo, Hex alikuwa kalala usingizi, ana uchovu so kidogo yani. Babi akazama ndani na akaipokea ile simu. Temi akasikia sauti ya kike, akauliza Hex yupo wapi? Akajibu yupo ila amelala sasa hivi, amejipumzisha. Temi akajitambulisha pale, akamwambia aha, kumbe ni wewe msichana kwenye wheelchair sio? Nimesikia mengi sana kuhusu wewe. Temi akajibu sawa, kama umesikia mengi. Babi akaendelea kusema kwamba hivi unahisi Hex anakupenda? Yaani unahisi kabisa anakupenda mapenzi ya kweli? Yupo na wewe kwa sababu ya pesa tu mama, na ukizingatia hivi upo kwenye wheelchair. Temi akamuuliza una maana gani kusema hivyo? Akamwambia jiongeze madamu, huyu anakutumia tu wewe na mali zako, lakini kiukweli hakupendi wala hakufikirii kabisa. Halo, hii ilimuuma sana ndugu Temi, akawa analia tu mwenyewe pale kwenye kifua cha Eni. Anasema hakunaga mtu aliyewahi kumpenda wala hakunaga mtu aliyewahi kumjali katika wheelchair. Anajiuliza kwani Yesu binadamu kakosea wapi? Au kosa ni kuwa kwenye wheelchair tu? Alihisi Hex ni mtu wa tofauti, lakini kumbe naye yupo naye kwa ajili ya maslahi ya pesa tu. Huku Hex naye kaamka, akamkuta Babi na simu yake. Akamuuliza unafanya nini na simu yangu? Babi akamuuliza hii nayo simu sasa? Yaani unavimba kabisa eti unafanya nini na simu yangu? Ila swali lipo hapa, kwa nini Babi anatia sumu kwenye penzi la Hex? Yaani hii haina mambo mengi wala mjadala. Yeye pia anampenda Hex, ila kwa nini asifunguke ukweli na abaki huru kama watu wengine? Kakatoka pale kanang'ata vidole huko kanajipongeza kwamba kafanikiwa kuyavunja haya mahusiano. Akiwa barabarani anakumbuka miaka 3 nyuma alimpotezaga mama yake. Alikufa katika kipindi ambacho bado alimuhitaji sana mama yake. Akabaki na baba yake ambaye kwa sasa anadai baba yake ni mgonjwa yupo kitandani. Aliomboleza siku kadhaa kwenye kaburi la mama yake akiongea kwa machungu kwamba bi mkubwa aliahidi atabaki mpaka atakaposhuhudia akiolewa, lakini leo akamwacha njia panda, hata hajapata mchumba, mama kashaondoka. Siku chache baadaye alianza kujilazimisha kusahau machungu, akawa anakaa sehemu za peke yake. Hex alikuwa anacheza mpira katika kiwanja kimoja jirani tu hapo, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa yeye kujuana na Hex, kwani alikuja kwake na pia inaonekana walisoma sekondari pamoja, hivyo wakakumbushana na nini pale, na pia wakatambulishana majina yao. Mchizi akasema anaitwa Hex, naye akajitambulisha anaitwa Merit Babi, ila kwa kifupi anapenda kujiita Babi. Kumbukumbu zake Babi zinaishia hapo, na anajiongelea tu mwenyewe kuhusu Temi. Anasema ni uje tu kirahisi rahisi majuzi yetu chukua nafasi za watu wengine, hilo jambo haliwezekani kabisa. Hapo tushakuwa na uhakika Babi naye anampenda Hex. Ni kweli anavaa kitomboi, ila still bado ni wa kike jamani. Huku Babadi kamuita Bigi, akaanza kwanza kwa kumsifia pale, kumpamba na nini. Bigi Bigi, Baba D, the big of the all biggest, Baba D, shake your body for me oh. Jitikise kidogo Bigi. Kisha akaweka fimbo yake mezani pale, akamuuliza Bigi, nimesikia ulionekana kituo cha polisi. Hey, mimi baba B nilionekana polisi? Tulia, ulikuwa unafanya nini polisi? Ha, babangu yupo polisi wala mamangu yupo polisi, nafuata nini huko? Kijana unadanganya kwangu. Akasema babadi, haiwezekani, siwezi kudanganya kwako. Usiongee ikiwa sijamaliza kuongea. Ulikuwa unafanya nini polisi? Bigi akaruka kabisa, hajawahi kwenda polisi. Aenda katafute nini huko? Babadi akamwambia Bigi, wewe ni moja kati ya vijana wangu ninayekuamini sana. Acha niamini huyo aliyeniletea taarifa kukuhusu wewe. Alimuona kibonge mwingine kituo cha polisi na sio wewe. Ila ipo siku utajulikana kuku mwenye mayai ni yupi. Mwisho Babadi akaondoka eneo husika. Alipotoka Bigi kuna simu akaipokea pale. Simu ya nani sasa? Yule polisi aliyempa kazi ya upelelezi. Bigi akamwambia naomba ukae mbali na mimi. Kaa mbali na mimi sana tu. Unataka nife si ndio? Yaani kaa mbali na mimi kwa sababu hujui kabisa ninayopitia. Naomba na ninakuomba mara mbili. Mara akasikia kishindo huko, upesi akaificha simu. Sijui kasanukiwa hapo. Huku upande wa Temi sijui anatafuta nini kwenye chumba cha Tara. Akiwa bado anakagua kwenye kabati huko, akafuma kikopo ambacho ni kile cha dawa za kulevya. Kwa hiyo Tara naye ni mtumiaji mzuri wa madawa ya kulevya. Akabaki anashangaa sana tu. Mara Tara mwenyewe akaikwapua pale. Akamuuliza unafanya nini chumbani kwangu? Akasema wakati uliopita ulichukua chaji ya simu yangu, ndo nimeirudia huku. Lakini unafanya nini na hicho kikopo? We, jifunze kumind biashara zako bana. Upande wa babi akapokea simu ya Babadi, anamtaka sehemu. Akamwambia Babadi, nipo kitaa, we upo wapi? Akapewa maelekezo pa kufika pale, kisha akaondoka.
Huku bado Temi anamuuliza hizi dawa katoa wapi, maana ni dawa za kulevya na ni hatari sana kwa afya yake, zitakuja kumuua siku moja. Na yeye alishachaga kipindi cha nyuma baada ya Hex kumtajia madhara mengi sana ya hizi dawa, akamwambia kama nilivyosema madam, jifunze kumind biashara zako. Kisha akamsukumia nje akafunga mlango wake. Anajiuliza huyu mlemavu mpuuzi amewezaje kuingia chumbani kwangu na kawezaje kuziona hizi dawa? Ila hata huyu dada kweli anatumia madawa ya kulevya da. Episodi 3 inaishia hapa. Bigi kashaanza kushtukiwa na Babadi kwamba alienda kituo cha polisi. Upande wa Hex, yeye na wiki 2 kuchagua kubaki kwenye kundi au kuuawa na Babadi. Pia Babi anampenda Hex. Hii mambo inaenda kuwaje jamani? Maana Hex anaonekana kumpenda sana Temi. Kujua yote hayo, naomba subscribe channel hii ili nitakapotoa episodi 4 tu isikupite kabisa. Pia tia like na comment yako itakuwa muhimu sana kwangu. Ulikuwa nami naitwa Cleymswahili. Tukutane episodi 4 wazee.